Wapendwa wa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi karibuni katika tafakari neno la Mungu. Leo tunapoadhimisha Dominika hii ya sita ya Pasaka, ambapo tunaelekea mwishoni kabisa wa kipindi cha Pasaka. Basi tunaendelea kumshangilia Kristo mfufuka ambaye ametutoa utumwani mwa dhambi. Leo kipekee pia tunaunganika na ndugu zetu wa shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu wa dekania yetu ambao wamekuja kututembelea sali pamoja nasi, lakini pia wakiendelea kutuhamasisha kujiunga na shirika hilo ili tuendelee kutuliza moyo wa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini zaidi kuifananisha mioyo yetu ifanane na moyo mtakatifu wa Yesu. Basi hawa tunawakaribisha, karibuni sana, mjisikie nyumbani, lakini pia karibuni tuadhimishe kwa pamoja makuu haya ya Mwenyezi Mungu. Katika Dominika ya leo, maandiko matakatifu yanatukumbusha kuzishika amri za Mungu, lakini katika kuzishika amri hizo Kristo anatuhimiza kwanza kumpenda yeye. Anasema mtu akinipenda mimi atazishika amri zangu. Na katika kumpenda yeye, basi kila wakati ameshatukumbusha kwamba anayempenda yeye anampenda yeye aliyemtuma, naye ndiye Baba. Na Kristo anazungumza haya katika kipindi hiki tunapoelekea kipindi cha kupaa kwa Bwana, ambapo Kristo anarudi kwa Baba yake. Lakini anatuahidia Roho Mtakatifu msaidizi ambaye ataendelea kuyatenda yale yote ambayo aliyatenda ndani mwa mitume wake na ndani mwetu sisi ambao tumefanyika kuwa wafuasi wake na watoto wake wapendwa. Na anatukumbusha kwamba hatatuacha yatima, bali atatuombea Roho Mtakatifu msaidizi ambaye sisi tutampokea, nasi tukizishika amri zake, basi Baba yake atatupenda na Roho huyo atakuwa ndani mwetu akituhuisha kuzishika amri zake na kuwafundisha pia na wengine. Naye anasema anayezishika amri zangu ndiye anayenipenda, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Na huko kujidhihirisha kwa mtu ampendaye, tunaona katika somo la kwanza mitume wake ambao walimpenda aliwajalia Roho Mtakatifu. Na baada ya yeye kupaa, mitume hao waliendeleza kazi ile aliyokuwa akitenda yeye, wakaendelea kuhubiri injili yake. Na tunasikia katika somo hilo la kwanza, Filipo anahubiri kwa ujasiri habari za ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, na mataifa wanampokea Kristo na wanakubali kubatizwa. Na tunasikia baada ya mitume kusikia kwamba watu wa Samaria wamepokea Injili, wanatoka huko Yerusalemu wanajumuika na Filipo, wanakuja wanawawekea mikono watu hao ili waweze kupokea Roho Mtakatifu. Ni miujiza ambayo hawakutegemea, kwa sababu watu wa Samaria ni watu wa mataifa ambao si Wayahudi. Lakini Injili mwanzoni ilikuwa ikilenga zaidi kwa Wayahudi. Sasa baada ya kuendelea kuhubiri Injili hata kwa watu wa mataifa, basi mitume wanashangazwa kwa kuwa watu hao pia wanaamini na wanakubali kubatizwa. Basi mitume wanakuja kwa pamoja na kuwawekea mikono waweze kupokea Roho Mtakatifu. Na Filipo anatenda miujiza ya kuwashangaza watu, na Mungu anatenda haya yote kupitia hao mitume kusudi kuvuta imani ya watu hawa, na lengo hilo linatimia kwa kuwa Roho Mtakatifu ambaye Kristo alituahidia anafanya kazi yake kupitia mitume hao ambao amewatuma, lakini pia Roho huyo huyo anawaamsha wale wanaohubiriwa Injili waipokee imani, na wanaipokea imani hiyo na wanakubali kubatizwa, na wao wenyewe sasa wanakuwa chachu ya kueneza Injili hiyo kwa wengine. Na ndio maana Injili ikatufikia sisi watu wa mataifa. Kwa kuwa tangu wakati huo, baada ya mitume kuendelea kuhubiri Injili, Roho Mtakatifu akaendelea kufanya kazi yake mpaka Injili ikatufikia sisi. Na Roho huyo ambaye sisi tumempokea kwa sakramenti ya ubatizo anaendelea kufanya kazi ndani mwetu, na kwa sakramenti ya kipaimara tukaimarishwa kwa mapaji ya Roho huyo. Roho huyo anaendelea kutuhuisha na anaendelea kutuimarisha, kutuwezesha sisi kuhubiri Injili hiyo ya Kristo iendelee kuwafikia watu wengine. Na ndilo ambalo tunahimizwa katika somo la pili. Mtume Petro anatukumbusha kwamba tusiwe na haya wala tusiogope kuwajibu wale watuuliziao juu ya tumaini tulilo nalo ndani mwetu. Tuwe tayari siku zote kumjibu kila mtu anayetuuliza juu ya imani tuliyo nayo, juu ya tumaini tulilo nalo ndani mwetu. Lakini haya yote tuyatende kwa upole na kwa hofu ya Mungu. Mara nyingi tunakutana na maswali mengi kutoka kwa wenzetu huko nje. Wanatuuliza uliza juu ya imani yetu. Na sisi Wakatoliki tunakuwaga waoga wa kutetea imani yetu. Mara nyingi tunapewa kashfa za kutosha, mnaabudu sanamu. Wakati mwingine hata hizi rozari tunazovaa tunaambiwa mnavaa hirizi. Hizo ni kashfa ambazo tunazipokea. Lakini je, sisi tuna ujasiri wa kuwajibu hao? Wakati mwingine tunapokumbana na maswali kama hayo, tunanyong'onyea, tunatulia, hatuna majibu. Na wakati mwingine basi wengine pia tunashawishika kusema kwamba wanachotuambia ni kweli, sisi kweli tunaabudu sanamu, sisi kweli tunavaa hirizi. Wakati mwingine mpaka Wakatoliki wengine wanaamua kusaliti imani yao kwa sababu ya maswali na kashfa wanazokutana nazo. Mwisho wa siku mtu anabadili imani yake, anaacha imani yake safi, anaenda huko. Baba Askofu Ruwaichi alisema Mkatoliki anaacha chakula kizuri humu, anaenda kuokota makapi huko nje. Kwa hiyo kumbe sisi imani yetu tunaiacha, mwisho wa siku tunaenda kuyumbishwa huko na wale manabii wa uongo. Tuliacha chakula kizuri huku, tunaenda kuokota makapi, kwa sababu ndani mwetu hatujaweka mizizi ya imani. Tunapoyumbishwa kidogo, tunayumba na kupoteza mwelekeo. Na katika changamoto ambazo tulizo nazo sisi Wakatoliki, hatuna desturi ya kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo hata misingi ya mafundisho ya imani yetu bado haijawa mizuri. Wenzetu wametushinda kidogo katika hili. Taona wanapoenda kwenye ibada, siku za ibada zao, wana Biblia mkononi, wanaenda nazo. Kama wanasoma au hawasomi, sisi hatuna uhakika, lakini wanao tunaona wanaenda nazo. Hivi kwa Wakatoliki hii desturi ipo? Sifu Yesu Kristo. Kwanza tu tukisema wenye Biblia nyumbani tutakuwa wachache sana. Wakati fulani nilikuwa nauliza watoto wa kipaimara, wenye Biblia nyumbani wakanyosha wachache, wenye Biblia za kwao wakanyosha wachache zaidi. Sasa nikawaambia siku ya kipaimara mje na Biblia wote, usipokuja na Biblia upate kipaimara. Wakasema jamani, tunakosa kipaimara, kwa sababu wanajua hawawezi tena kupata Biblia huko manyumbani, haziko kwenye familia. Basi nikamwambia nendeni sasa mkaombe wazazi, watakapokuwa wanawapa zawadi, kama ni zawadi za kipaimara wawape Biblia. Wakatikisa vichwa, wakasema sisi tunataka vitu vizuri zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Hivi ni kitu gani kizuri zaidi ya neno la Mungu?
Jinsi tulivyowafundisha na jinsi tulivyowalea. Ulimwengu umeshatuvuta zaidi, na sisi tunaelekea zaidi kwa ulimwengu. Kumbe tunapaswa kuangalia zaidi. Misingi ya imani yetu ni katika neno la Mungu. Msingi wa imani yetu ni katika sakramenti za kanisa. Kama hatuliishi neno la Mungu, kama hatuziishi na kuzipokea sakramenti za kanisa, imani yetu inakosa mizizi na roho zetu zinakosa uhai, kwa sababu humo tunapata neema, neema ambazo zinatusaidia sisi kuwa wajasiri, na Roho Mtakatifu anatuhuisha pale ambapo tunafanya makao yake tayari ndani mwetu. Na kama tulivyosikia katika somo la Injili, Kristo anatuambia kwamba mtu anayeishi katika pendo, humo Roho Mtakatifu atafanya makao yake. Na sisi katika kutenda mema, katika kuishi mapendo, kwa sababu amri zote na sheria zote Yesu ameweka ufupisho wake katika amri ya mapendo, kumpenda Mungu na kumpenda jirani. Na tukishaishi amri ya mapendo, tutadumu katika matendo mema, na katika matendo mema Roho Mtakatifu anakaa ndani mwetu. Lakini matendo yetu mabaya yanamhuzunisha Roho Mtakatifu, na wakati mwingine tunamfisha Roho Mtakatifu ndani mwetu, hivyo tunabaki wakavu, na tukishakuwa wakavu, shetani anatupepeta anavyotaka. Yesu alisema kwamba angalieni, shetani anazunguka zunguka, atatupepeta anavyotaka tusipoangalia. Kumbe tuombe neema ya Mungu ili sisi tuweze kuwa wajasiri na tuhuishwe na Roho Mtakatifu kwa kudumu katika amri ya mapendo, tukitendeana mema sisi kwa sisi. Lakini katika kuyaishi hayo yote, katika somo la pili tunakumbushwa kwamba katika kutenda mema wakati mwingine tunaweza tukakutana na magumu, lakini heri zaidi kuteseka katika kutenda mema kuliko kutenda mabaya, kwa kuwa Kristo mwenyewe katika kutenda kwake wema aliteswa na hatimaye aliuawa, lakini Roho aliyekuwa ndani mwake aliendelea kumpa ujasiri, akawa jasiri hata kufa msalabani. Na vivyo hivyo nasi tunaalikwa kuwa wajasiri. Wakati mwingine tunatenda mema, mema yetu yanajibiwa kwa mabaya, lakini sisi tusichoke kutenda mema, na mema yetu tusitende kwa kungoja shukrani au kwa kusubiri kupongezwa au kwa kusubiri kulipwa fadhila zetu. Tutende mema yetu kwa nia njema, kama tunavyoelekezwa katika somo la pili kwamba mema yetu tukitenda kwa nia njema, basi Mungu hutubariki. Lakini zaidi, hata tukiteseka katika mema hayo, sisi tunajipatia neema. Na Mtume Petro anasema kwamba itakuwa heri zaidi kuteseka katika kutenda mema kama Mungu akiruhusu. Katika maisha yetu tunaishi kwa mpango wa Mungu. Wakati mwingine tunakutana na changamoto na magumu katika maisha, lakini sisi tukiamini kwamba Mungu ndiye aliyetuumba, anayeruhusu hayo kwa makusudi yake, basi ni aheri kuteseka katika hayo, kwa kuwa Mungu mwenyewe ameruhusu na ameruhusu kwa makusudi yake. Lakini sisi tusiache kutenda mema kwa sababu ya majaribu au changamoto tunazokutana nazo katika maisha yetu na katika safari ya imani. Tuombe neema ya Mungu ili tuweze kuwa wajasiri katika kuishi amri ya mapendo, katika kuzishika amri za Mungu na kuwafundisha wengine kwa matendo yetu mema, ili kusudi katika yote Kristo ambaye amesema kwamba mtu akizishika amri zangu nitampenda na nitajidhihirisha kwake. Kumbe Kristo aweze kujidhihirisha ndani mwetu kama sisi tukidumu katika matendo mema na kuzishika amri zake, ili Mungu atukuzwe katika maisha yetu kwa matendo yetu mema, nasi tuendelee kubarikiwa. Tuombe neema za Mungu ili tuweze kuyatenda haya yote kiaminifu, kusudi Injili ya Kristo iendelee kuzaa matunda mema ndani mwetu, nasi tuendelee kubarikiwa na Mungu atukuzwe. Tumsifu Yesu Kristo.